Bendi kongwe ya muziki wa dansi nchini Tanzania, Msondo Ngoma, imeitaka lebo ya WCB iwalipe kiasi cha shilingi milioni 300 kwa kutumia kionjo cha saxophone ambacho kilipigwa katika wimbo wao mkongwe Ajali, kutumika katika wimbo wa WCB ambao unaitwa Zilipendwa. Wimbo huo ulikutanisha lebo nzima ya WCB kwa maana ya Diamond Platnumz, Ray Vanny, Harmonize, Rich Mavoko, Lava Lava, Maromboso pamoja na Queen Darleen, na wakawa wameutoa wimbo huo ukiwa na sample ya kionjo hicho cha wimbo wa Msondo Ngoma ambao ulitoka kitambo sana uitwao Ajali. Na sasa kupitia wanasheria wa Maxine Advocates, Msondo Ngoma imewaandikia barua WCB ikiwataka wawalipe kiasi hicho cha fedha pamoja na kueleza kwa ufafanuzi mzuri zaidi kuhusiana na kwa nini wamechukua hatua hiyo. Hii ni barua ambayo wamewaandikia WCB kwa maana ya director wa WCB, na hapa namzungumzia Diamond Platnumz, wakieleza kile ambacho mteja wao anakihitaji. Barua imeandikwa kwa Kiingereza, lakini kwa sababu ya fahamu kwamba watu wengi wanaweza wasielewe, basi tumekutafsiria kwa Kiswahili. Kichwa cha habari kinasema kutaka kulipwa shilingi milioni 300 za Kitanzania na taarifa ya dhamira ya kushtaki. Tafadhali taarifiwa kuwa sisi ni wanasheria tuliopewa jukumu na Msondo Ngoma, mteja wetu aliyetuagiza kudai toka kwako haya yafuatayo. Moja, kama unakumbuka tarehe 25 wa mwezi wa 8 lebo yako iliachia wimbo uliopewa jina Zilipendwa, na kwamba wimbo huo umeimbwa na wasanii watano chini ya lebo yako na wimbo huo umetolewa dunia nzima. Mbili, kwamba kama ujuavyo wimbo umeimbwa na Diamond Platnumz, Harmonize, Rich Mavoko, Ray Vanny, Queen Darleen, Maromboso na Lava Lava walio chini ya lebo ya WCB. Tatu, kwamba kwenye wimbo wako Zilipendwa kwenye dakika ya 4 sekunde ya 55 hadi dakika ya 5 sekunde ya 10 kinachezwa kionjo cha saxophone ambacho kinafanana vile vile na kionjo kilichotengenezwa na kuchezwa na mteja wetu kwenye dakika 6 na sekunde 38 hadi dakika 6 na sekunde 52 kwenye wimbo wao maarufu Ajali. 4, kwamba kitendo chako cha kunakili kionjo kilichotengenezwa na kuchezwa na mteja wetu bila kutoa taarifa na ama makubaliano na mteja wetu kinasababisha ukiukwaji mkubwa wa haki miliki ya mteja wetu. 5, kwamba kama ujuavyo vyema kuwa wimbo wa mteja wetu ulikuwa maarufu Tanzania nzima, Afrika, Marekani na katika nchi za Ulaya, na kwamba tangu utoke hadi leo bado ni miongoni mwa nyimbo maarufu kuwahi kutolewa si tu na mteja wetu bali pia na bendi zingine za Tanzania. 6, kama ujuavyo vizuri wimbo wako umekuwa maarufu na umeipa lebo yako faida ya kifedha sababu ulinakili kionjo cha saxophone kinachovutia cha mteja wetu. 7, kwamba kitendo chako cha kuchukua kinyemela kazi ya sanaa ya mteja wetu ni kinyume cha sheria na hakikubaliki, na kwamba mteja wetu anathamini kazi yake kama ambavyo lebo yako hufanya. Maelekezo yetu ni kukutaka umlipe mteja wetu jumla ya shilingi milioni 300 za Kitanzania haraka iwezekanavyo. Tambua kuwa utakaposhindwa kutoa kiasi cha fedha kilichotajwa kwa mteja wetu ndani ya siku 7, maelekezo yetu zaidi ni kuchukua hatua za kisheria dhidi ya lebo yako, huku ukilipia gharama zote zitakazojitokeza katika kesi hiyo. Wako Mwesigwa Muhingo, Managing Partner, Maxim Advocates. Kwa hiyo hiyo ndio barua ama notice ambayo imetumwa kwenda kwa lebo ya WCB ikitaka Diamond na lebo yake wawalipe Msondo Ngoma kiasi cha shilingi milioni 300 za Kitanzania. Hii barua imesambazwa, imetolewa leo na imesambazwa katika ofisi mbalimbali zinazohusika na masuala haya ya burudani hapa Tanzania, hususan Baraza la Sanaa la Tanzania kopi yao wamepata, lakini pia Chama cha Hakimiliki Tanzania COSOTA na chenyewe kimepata kopi yake. Kwa hiyo hii ni kesi mpya ya copyright ambayo imempata Diamond pamoja na lebo yake. Hii imekuja kipindi ambacho Diamond yupo nchini Uingereza ambako amekwenda kufanya media tour pamoja na kutengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya show yake ya mwezi wa 12 jijini London, Uingereza. Bado WCB haijazungumza lolote kuhusiana na hatua hii ambayo Msondo Ngoma amechukua, lakini inadhihirisha kwamba wasanii wanapaswa kuwa makini sasa hivi pale ambapo unatumia kionjo cha nyimbo za zamani, basi ni vyema ukapata ruhusa ama ukaongea na wamiliki ili kuepuka kesi Kubwa kama hizi, kwa sababu hii kesi sio ya kitoto. Tunasubiria mambo yatakavyokuwa katika kesi hii, lakini habari ndio hiyo. Subscribe kwenye channel hii ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.